Hili ni vibe la mashabiki wa Azam mara baada ya kupata ushindi na kuvunja mwiko katika uwanja wa Nyankumbu Stadium. Mwakani kimataifa wanakwenda kuwakilisha timu yao.
Mkamwekee taji sasa hata mkoa wanne.
La washabiki tunafanya.
Kocha wetu. Kocha ni mzuri, mfumo wake ni mzuri. Moja hapo tunaanza msimu, kuna mambo hayakuwa vizuri na nini, akajifunza baada ya mashabiki kuongea, mashabiki tuliongea sana, kocha nini nini, alijifunza na akaleta mifumo mizuri, na mpaka sasa mashabiki tumeenjoy, tunafurahi kuwa naye. Ni moja ya makocha bora sana kwenye ligi hii, ni moja ya makocha bora sana kwenye ligi hii.
Pengine umekuwa ni msimu wa namna gani kwa upande wenu Azam kuhakikisha mnamaliza nafasi ya pili kama mashabiki wa klabu ya Azam?
Ulikuwa ni msimu mzuri na mgumu. Ulikuwa ni msimu mzuri na mgumu kwa upande wetu mashabiki. Ni kweli mashabiki wamepambana sana kuhakikisha timu inashinda, wachezaji wamepambana zaidi, benchi la ufundi wote kwa pamoja tumeshirikiana, kwa tulichokipata tumekifurahia. Mojawapo plani ilikuwa ni ubingwa, lakini imetokea tumemaliza nafasi ya pili, alhamdulillah. Tunaenda kucheza klabu bingwa. Maana mawazo ya kwamba tucheze klabu bingwa, tunachezaje klabu bingwa tu wa kwanza au tu wa pili? Tukaona tunapoanza msimu tulianza vizuri, tukasema hapa ubingwa tunaweza. Mambo yakateleza katikati, sasa basi shortcut yatatokea, tuende klabu bingwa. Alhamdulillah imetokea hilo, na ndio timu inayoenda kuleta matokeo ambayo timu zote za Tanzania hazijawahi leta. Sisi ndio tunaenda kuyaleta.
Pengine mnajisikiaje kuwashinda wapinzani
Tunajisikia vizuri na tunajisikia vizuri kwa goal difference kama timu inafunga. Ukiona iko juu ya timu inafunga, na ndio kitu ambacho tunajipongeza, wachezaji wanatafuta nafasi. Ni msimu bora kwa Azam, hatujawahi pika. Sasa hivi tuna mechi zaidi ya 7, tunashinda magoli zaidi ya 4, wakati haijaitokea kwa Azam, tunashinda 2 tu. Kwa sasa ni msimu wetu bora, tumefurahi na yani tulikuwa tunatamani Geita iendelee, ile ilikuwa no way out, kwa sababu tungezembea game ya leo basi nafasi ya pili ingetukosa. Sasa basi Geita bwana, tuwaage kihivyo na tukua lengo letu, si lengo letu tuende klabu bingwa. Kwa haijalishi tunaendaje. Ndio maana matokeo yamekuwa hivyo, tumefurahi sana, tumefurahi. Kuna mashabiki wengi wametoka Mwanza, wametoka Geita, wametoka wapi.
Bwana, nashukuru. Bwana, unajisikiaje kwanza kuishusha Geita Gold?